Walikuwa wanachukulia kwamba hiyo kalamu niangusha, labda itakuja itafanya ni fail hata katika masomo yangu, lakini bado nikaendelea kupambana. Nilipofika kidato cha tatu, Mungu akasaidia, hatimaye nikaweza kufaulu kidato cha pili. Watu wakashangaa kwamba huyu pamoja na kuimba, pamoja kuwa busy na masuala ya uimbaji, bado akafaulu. Akasema basi ni kalama yake. Basi watu wakaendelea kusupport kwa makanisani, ikaendelea kuimba, watu wakawa wanashangaa kwamba huyu mtoto ni mwimbaji, anaimba vizuri nini. Nilipofika kidato cha nne, kwa bahati nzuri nikafanikiwa kurekodi wimbo wangu wa kwanza ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Maisha Yangu. Nikaweza kurekodi mimi kama mimi kwa pesa zangu mimi kama mimi. Niliporekodi ule wimbo, siku nikaenda hata kuwasikilizisha nyumbani, wakabaki wanashangaa sana kwamba una kipawa. Kwa hata wazazi huwa wazazi, ndugu wanaosikiliza, kwamba mtoto anapokuwa na kipawa, hebu hicho kipawa cha huyo mtoto mjaribu kusupport. Mtoto anakuwa na kipawa, wengine wanasema huyu hana kipawa. Usiseme hana kipawa mtoto. Kile anapokuambia kwamba mama, baba, mimi nina kipawa cha kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hebu msikilize. Mimi wazazi wangu hawakutegemea kabisa kwamba na kipawa cha uimbaji, lakini siku nilivyokuja nikarekodi wimbo, wakabaki wanashangaa kwamba kumbe vile ana kipawa, kwamba kumbe kweli kwa naweza. Kwa hiyo ndugu watazamaji, napenda sana kuwashauri kwamba ndani huwezi siku zote mtu anapokuwa na kipawa anakuambia mimi nina kipawa, hebu usikatae, msikilize, labda ana nia. Ukimsikiliza, ukiweza kumsupport, natumaini watu tunaweza tukafika mbele na kuendelea.
Nashukuru sana kwa kuelezea. Nashukuru pia kwa ushirikiano ambao umetuonesha. Kama mtu anahitaji kukupata, aidha akufuatilie katika mitandao yako ya kijamii au kwa ajili ya kufanya kolabo na wewe, atakupataje?
Kwa mtu ambaye labda anaweza kafuatilia nyimbo zangu ama ana plani labda kufanya collab na mimi, anaweza hata akaingia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, akaandika ALEX MWANSANSU, pale anaweza akaona nyimbo zangu, anaweza akaona namba zangu za simu, akaweza kuchukua akanitafuta, tukaendelea kufanya kazi ya Mungu izidi kusonga mbele.
Amina sana, amina sana. Nashukuru sana, nashukuru sana na Mungu akubariki, akuzidi kuinua katika viwango vya hali ya juu. Amina.